Amenipatia hiyo hiyo ndio nitaenda kuchukua, tutaenda kushiriki pamoja.
Mm.
Warumi 12:2. Romans 12, chapter 12 verse 2. I'm teaching about getting transformed. Nitasoma kwa lugha ya Kimombo hapa. Do not conform to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Then you will be able to test and approve what God's will is, His good, pleasing and perfect will. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema naongea kuhusu getting transformed, yani kubadilishwa.
Mm.
Unajua kuna kuokoka na kubadilishwa.
Mm.
Nataka mnielewe, kuna kuokoka na kubadilishwa.
Mm.
Kuna fomu huwa zinajazwa, unaambiwa uandike your religion,
Mm.
na kuna wengi wanaandika Christian.
Mm.
Is it?
Yeah.
So Wakristo ni wengi, tuko wengi, but is it the word Christian ama you are a believer of Christ? Because when you are a believer of Christ, you must be transformed, because Christ transforms. Amnielewi? Nasema wewe kama ni mwamini wa Yesu kama mimi, lazima ubadilishwe.
Mm. Yes. Amina.
Yesu akubadilishe.
Amen.
Katika maandiko yake anasema, Paulo anasema, I can do all things through Christ who gives me strength.
Mm.
He who gives you strength transforms.
Yes.
And if you want to do everything, you must get transformed.
Amina.
Lazima ubadilishwe. Yesu akubadilishe.
Anibadilisha.
Ndiyo hapa anasema, do not conform to the pattern of this world.
Mm.
Dunia ina mienendo yake. It has its own pattern.
Amina.
Nataka mtu anielewe. Dunia ina mienendo yake, inajua inaenda hivi. That is pattern of the world.
Mm.
But unaambiwa usiende na hiyo pattern, hiyo mienendo ya dunia, but you have to be transformed.
Mm.
Kwa hivyo usiwe Mkristo tu kama vile yule anaandika religion ama Christian, lakini hakuna. But you have to be transformed. Je, umebadilika?
Mm.
Wewe hapo umebadilika.
Mm.
Manake ukiingia kwa Yesu, Yesu anakubadilisha.
Mm.
Kama ulikuwa wa maasira, maasira inaondoka.
Mm.
Kama ulikuwa wa kiburi, kiburi kinaondoka. That is transformation.
Mm.
And when Jesus transforms you, you become of value.
Amina.
Nasema Yesu akikubadilisha unakuwa wa thamani.
Amina.
Ndio unasikia mtu anakuambia, mimi nakwambia, nilikuwa siwezi samehe mtu. Mimi ni, lakini saa hii naweza kusamehe.
Mm.
Mimi nilikuwa na mdomo wa bwaga bwaga. Unajua kuna watu wana mdomo wa bwaga bwaga, kila atakapoenda, unajua ile bata yule akienda hapa, akienda pia, akienda pale, pia, ni mdomo wa mtu. Na
Ah.
kitakachotoka kwa Kinywa cha mtu ni bata amefyafya, akitoa kile kwa kinywa pya, akinea, yani na ni mama mrembo, ni mzee amedunga tai, lakini kile kitakachotoka kwa kinywa, you are not transformed. May Jesus transform you.
Amina.
Mungu Yesu akubadilishe kwa sababu umeokoka.
Amen.
Hapa nataka mtu huu ujumbe hapa, kuna mtu hapa mpaka abadilike hapa hivi katikati yetu. Mungu akubadilishe.
Amen.
Na do you know that wewe kama sikia, si nimetaja mfano wa bata. Bata wale wanafuga, mimi nimekuwa mfugaji najua bata. Hapa kulikuwa na yule Dorcas nafikiri anafuga mabata hivi. Hapa mabata wawili tu hapa wakae hapa vile patakaa hapa. Sasa you can just imagine wewe ni bata. Alafu Yesu amekubadilisha. Haufanyi tena pia pia pia. Wewe unafikiri hii compound itakuwaje?
Very clean.
Sitakuwa safi. Because Jesus has transformed you. So when he transforms you, you become of value. Kwa sababu palikuwa pachafu pananuka, palikuwa pachafu hawewe, lakini saa hii you have value, pamekuwa pasafi. Si mtu akawe leo Mungu Yesu akambadilishe.
Amina.
Yesu akambadilishe. Kama ulikuwa huwezi kusamehe, leo ukasamehe.
Amen.
Na kama ulikuwa mtu mchoyo, pia leo you be generous because our God is good, is generous.
Amen.
Akakupe roho ya kusamehe kama wewe ulikuwa si mtu wa kusamehe. Kama ulikuwa na karoho kakorosho, unajua kuna karoho kakorosho kako hivi, unakajua ngo karoho. Ukiona mwenzako wewe, ukiona mwenzako roho ya korosho, yani inaumwaumwa tu na watu tu. Ukiona mwenzako anaendelea, wewe kiroho. Ukiona mwenzako anafanya kitu kizuri, si Mungu akaondolee mtu hapo, so that he may be transformed.
Amina.
Hapa anasema we should not conform to the pattern of the world, yani ile mienendo ya dunia, lakini Yesu akakubadilisha.
Amen.
Kumbe tulikuwa tukitembea na mienendo ya dunia, lakini Yesu akatubadilisha. Sasa kuna Wakristo leo waliokoka, Yesu ni Bwana, lakini bado mienendo ni ile ile ya dunia.
Amina.
Mienendo ni ile ile ile, bado tu yuko hivyo hivyo tu, hajakuwa transform. Kuna nyimbo moja nzuri sana ya Kigiriama, I wish inasema, Bwana usiponibadilisha mimi nina faida gani? Kumbe nikaona alikuwa na ufunuo huyu, anaimba kama hivi hivi, lakini alikuwa na ufunuo. Kumbe ukibadilishwa unakuwa na faida. Ukibadilishwa unakuwa na faida. Na ndio Yesu maandiko inasema from one glory to another, from one faith to another. This faith imekuwa transformed, it goes to another faith. This faith has been transformed, it goes to another faith. This glory has been it goes to another glory. Transformation is growth.
Amen.
Wakati unapobadilishwa unakuwa, wakati unapobadilika unakuwa, lakini ukubali kufanyaje? Kubadilika ili ukakue.
Amina.
Nataka ninene na mtu hapa akabadilike
Yes.
kwa njia moja ama nyingine, ukabadilike ili ukawe wa faida, ukabadilike ili ukawe wa thamani.
Amina.
Usipobadilika utabaki kuwa hivyo hivyo, lakini ukibadilika unakuwa wa thamani. Hata waliokuwa wanakuchukia watakupenda.
Kwa sababu umebadilika. Uliokoka, lakini Bwana pale nyumbani majirani bado wanasikia manduru huko. Ni manduru ama ni nini? Manake wewe ukianza kama umetiwa betri. Lakini ukiokoka, because God has transformed you, lakini huyo mama siku hizi, huyo mzee siku hizi naona aliokoka kweli. Manake hatusikii zile, kumekuwa kimya. Hebu nenda ukawe transformed.
Amen.
Nenda ukabadilike, ukawe wa thamani.
Amen.
Hii nataka tusome, tutasoma ndio tupate kamtiririko fulani. Nataka tuende kitabu cha Yohana, John. Tasoma tu kidogo hapo ndio tuelewe ni nini nataka niongelee. John chapter 2, eh? John chapter 2 verse 1. Taanza hapo 1. Kuna kastori hapo nataka tukasome hapo alafu tuelezane. Hebu acha nikasome tu alafu tuelewane. On the third day, a wedding took place at Cana in Galilee. Jesus' mother was there, and Jesus and his disciple had also been invited to the wedding. When the wine was gone, Jesus' mother said to him, "They have no wine." 4. "Woman, why do you involve me?" Jesus replied, "My hour has not yet come." His mother said to the servant, "Do whatever he tells you." Nearby stood six stone water jars, the kind used by Jews for ceremonial washing, each holding from 20 to 30 gallons. Jesus said to the servant, "Fill the jars with water." So they filled them to the brim. Then he told them, "Now draw some out and take it to the master of the banquet." They did so, and the master of the banquet tasted the water that had been turned into wine. He did not realize where it had come from, though the servant who had drawn the water knew. Then he called the bridegroom aside and said, "Everyone bring out the choice wine first, and then the cheaper wine after the guest had too much to drink. But you have served the best till now." Sasa huyu Yesu ameenda pale kwa hii harusi ambayo alikuwa amealikwa, na alipofika tunaambiwa divai ilikuwa imeisha, na ilipoisha mama yake akamwambia, Hawa divai imeisha, na yeye alikuwa na kaujeuri kweli. Anasema wewe mwanamke, sasa hayo yananihusu nani? Kwa ufupi anasema mimi na hii shughuli ama mimi na hii divai ni wapi na wapi? Lakini bado mama akasema huyu kila atakachomwambia mwambie kule, kila atakachosema hebu msikizeni. Unajua katika hii story walevi wanaipenda sana. Manake mulevi lazima hii verse aijue. Ndio ukimwambia mambo ya mbona unakunywa tembo ni dhambi, yasema Yesu mwenyewe alibadilisha tembo, alibadilisha maji ikawa tembo, wewe unatuambia nini wewe? Hii wanaijua sana hii. Kila ukienda wewe ukiwa mwinjilisti huko ukivua nafsi ndio utajua hii wanaijua hii. Kwa hivyo wanakuambia Yesu alibadilisha tembo, alibadilisha maji ikawa tembo. Lakini hawaelewi. Sasa basi Yesu baada ya kuambiwa kuhusu divai imeisha katika ile karamu ama ile harusi, unaambiwa kulikuwa kuna containers ama mitungi ya mawe 6. Follow me. Na ilikuwa haina kitu. Yesu bila hakuomba, hakufanya chochote. Kile alisema, alisema ijazeni maji, ijazeni kwa ile mitungi. Na wale wakatii vile Yesu alisema na mamake alisema kwamba mtiini tu. Wakachukua maji wakaweka kwa ile mitungi. Lakini cha kushangaza ni kwamba baada tu ya ile maji kuwekwa kwa mitungi, ile maji ilikuwa imebadilika kuwa divai. Hakuna maombi ilifanywa, hakufanya chochote, aliamuru tu, chukueni maji wekeni katika ile mitungi. Na maji yalikuwa hapo. Kumbuka maji yalikuwa hapo, lakini hayakuwa na thamani, wala hakuna mtu alikuwa ana haja nayo, kwa sababu watu walikuwa wanataka divai. Sijui kama mnanielewa. Maji haikuwa ya thamani, ingawaje maji ni mazuri sana. Si tunaambiwa maji ni uhai, lakini wakati huo watu hawakutaka maji, walitaka kileo ama divai. So maji ambayo ilikuwa ni ya kawaida ikabadilika ikawa divai. Maji iliyokuwa ni ya kawaida ikapata value, ikawa ni divai. This is our life as Christian. Yesu alikuwa, tunaambiwa huu ni muujiza wake wa kwanza, lakini Yesu alikuwa anatufundisha kubadilika. Yesu alikuwa analeta taswira hapa duniani kwamba ni mtu abadilike, your original state. Yesu anapoingia, wewe ubadilike, uwe kitu chengine na uwe wa thamani zaidi. Maji yalikuwa lakini hayakuwa na thamani. Maji ni mazuri sana lakini hayakuwa na thamani. Lakini yalipowekwa tu kwa ule mtungi yakabadilika na yakawa thamani, ya thamani. Na watu wakasema kwanza hii ni nzuri zaidi. Yule mkuu wa ile shughuli akasema hii yake imekuwa nzuri zaidi kushinda ile ya kwanza. Mteule, you have value. Wewe ni mzuri sana. Wewe ni wa maana sana. Lakini badilika uwe wa maana zaidi.
Amen.
Badilika kupitia kwa Yesu ukawe wa thamani zaidi. Badilika jinsi ulivyo. Ulikuwa mzuri na uko mzuri, lakini kuna kitu bado, kuna kitu hakijabadilika kikakufanye wewe uwe divai ili watu wakuenzi zaidi. Maji, ninakwambia maji ni mazuri sana. Manake maji ni uhai, lakini hayakutakikana. Your original state, wewe ni wa kawaida na ni mzuri sana, ni wa kawaida, lakini unaweza kuwa bora zaidi wakati umebadilika.
Amina.
Unaweza kuwa wa thamani zaidi na watu wa kuenzi kwa sababu umebadilika kupitia kwa Yesu.
Amen.
Hauko unaweza kuimba, si wewe mtu wa kawaida, lakini kupitia kwa Yesu unaweza kuimba bora. Ulikuwa ujielewi, wewe umekuwa mtu wa kawaida, watu wamekuzoea. Maji watu walikuwa wameyazoea, si yalikuwa yako. Ni tu maji ilikuwa tunaambiwa ilikuwa, lakini maji ikakubali kubadilika ikawa divai. Si wewe pia ubadilike? Si wewe pia ubadilike ukawe kitu cha thamani zaidi ya vile watu wangefikiria, vile kanisa lingefikiria, vile majirani na hata watu wa kwenu wangefikiria.
Amina. Amen.
There is something una thamani nayo hapo ulipo. Umebeba thamani. Haya maji hayakujua kwamba yangebadilika yakawa divai. Hayakujua. Na ni wewe vile uko haujui, lakini unaweza kuwa wa thamani zaidi.
Amina.
Mtu akawe wa thamani zaidi.
Amina.
Mtu akawe wa thamani zaidi leo vile ulikuwa, kwa sababu umekubali kubadilika. Umekubali pia, umekubali ukawe wa thamani zaidi.
Amina.
Unajua hii maandiko nimesoma ikanitia moyo sana kwamba Yesu unajua alikaa tu hapo, alikuwa kutoa instruction, chukua maji weka pale. Chukua na ile diva maji tunaambiwa from water to wine. Sijui kama mnanielewa. From water to wine. From ordinary to extraordinary within a minute.
Amina.
Nasema hivi, from ordinary to extraordinary.
Amina.
That is you.
Amen.
You are ordinary. You are ordinary, but through Christ and transformation, you will be extraordinary.
Amen.
You will have value. You will have more value than people think.
Amen.
Kumbe vile tunakuona sivyo, vile tunakufikiria sivyo. Yesu tu anapoingia na wewe ukubali kubadilika.
Amen.
Mimi naomba mtu akabadilike.
Amen.
Hizi nguvu za Yesu ambazo anasema kwamba kupitia kwa unaweza kufanya chochote kupitia kwa Yesu akutiaye nguvu. Na mimi nasema unaweza kuwa chochote kupitia kwa Yesu akutiaye nguvu na akuwezeshaye ukawe.
Amen.
Mtu akawe mtu wa thamani hapa.
Amen.
Mtu amedharauliwa hapo, amedharauliwa, lakini akakuwe wa thamani kwa sababu amekubali kufanyaje? Kubadilika.
Amen.
Maji yalikuwa mazuri sana, lakini hayakutakikana. Kumbe unaweza kuwa mzuri, lakini wengine hawana haja na huo uzuri uko nao saa hii, wako na haja na kitu kingine kwao, lakini hauna. Lakini kwa sababu ya kubadilika, uende wale watu wengine wakapate kile ambacho ni cha thamani kwako wewe. Kuna watu wanataka kukukunywa tu, wewe ni maji, ni sawa, ni mzuri maji, lakini kumbe unaweza kuwa divai, kumbe unaweza kuwa bora zaidi. Nenda ukawe bora.
Nguvu za Yesu Kristo zikakufanye kuwa bora. Haya madhabahu ya Jesus Power ni maombi yangu ya kwamba yakabadilishe watu wakawe bora, yakawabadilishe wakawe bora zaidi ya vile watu wangefikiria, yakabadilishe maisha ya watu wakawe bora zaidi, lakini with one condition, mpaka ukubali kubadilika.
Amen. Amen. Mm.
With one condition, ukakubali kubadilika.
Amina.
Nimesema wakati wewe utasema mimi I want to badilika, I want to change, Mungu atakubadilisha na utakuwa wa thamani.
Mm. Amina.
Kwani kila siku kama ulikuwa unakuja kanisani kuchelewa, ukibadilika kama unakuja mapema, wewe wafikiri hutakuwa wa thamani?
Mm.
Halo, kama ulikuwa unakuja kuchelewa lakini sasa huu mwaka mimi nataka niwe wa kwanza kanisani, kwani wewe hautabadilika na ukawa wa thamani?
Amina. Amina. Atabadilika.
So it starts with you.
Mm.
Wewe unaweza kuja hapa useme mimi nataka niwe wa kwanza kanisani, na ukija hapo uje ukutane na malaika siku ya kwanza.
Amen. Amen.
Ukutane na malaika kwa sababu umeamua kubadilika. Mungu naye anakufanya ukuwa wa thamani.
Amina.
Ulikuwa unajificha ficha, hutaki kufanya kazi, mimi ni hamna, au useme mimi nitafanya, huko ni kubadilika, naye Bwana yuko katikati akufanye kuwa wa thamani.
Amina.
Hata wale waliokuwa wanakudharau wanakuona si ni maji tu ya kawaida, wakuone kwamba wewe sasa kumbe umekuwa divai. Yaani you have something. Wewe ni maji lakini umeongezwa kitu kingine juu.
Amina.
Unajua ni nini?
Mm.
Ukiangalia hii ni maji imekuwa spiced.
Mm.
Unielewe?
Yeah.
Ni maji lakini ilikuwa spiced ikawa divai.
Divine.
Na ikawa yenye wanaita value addition.
Mm.
May God add value in you.
Amen.
Value addition kwa maisha ya mtu.
Amen.
Mungu akakufanye kuwa wa thamani.
Amen.
Na unapokuwa wa thamani, unajua watu wanakukimbilia. Hakuna mtu ambaye anataka kuwa associated na mtu ambaye ni failure.
Mm.
Maji yaliachwa na watu wakaenda kwa divai, wakaendelea, maji yakaachwa.
Mm. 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 Mm.
So wewe ukiwa uko hivi hivi, basi utabaki na wale watu wa hivi hivi. But when you want people to be with people who have value, be of value, be transformed, you be of value so that you may meet people of value.
Yes. Amina. Yes. Amina.
Wewe kwani wafikiri ukitaka kwenda State House usahau?